Hello, hello mtazamaji wa RocTV, karibu kwenye kipindi chako bora kabisa cha Gari Lako, kipindi ambacho kitakusaidia kama unataka kufanya manunuzi ya gari utalielewa vizuri, lakini kama unalo utajua information za ndani kabisa kuhusu gari hilo. Uko na mimi Dr. Mechanics. Mwaka 2007 kwenye maonyesho ya Los Angeles Auto Show, Audi walikuja na gari nzuri kabisa wakaita jina la Audi Cross Cabriolet Concept Car. Na hii bwana ilikuwa ni gari ambayo ina engine ya diesel cc 3000 TDI ikiwa na nguvu kubwa sana. Ilikuwa na staili nzuri kwa sababu ilikuwa ni convertible na milango miwili. Na ni gari ambayo ilitoa mwangaza wa kuja na design kubwa sana ya gari kali sana. Najua unataka kujua leo hii gari gani naongelea. Sasa Audi Cabriolet Concept Car ikatuletea hii gari ambayo tuko nayo leo. Na hii sio nyingine ni Audi Q5, au sio bwana? Sasa ukiangalia muonekano wa pembeni wa Audi Q5 ina muonekano mzuri. Sasa hii slope unayoiona ni kwa sababu design ya original design ya Q5 imetoka kwenye convertible. Sasa ina line fulani hivi ya unyama, lakini madirisha ni makubwa. Alafu napendaga sana hii chrome, inaongeza unyama kwenye gari. Alafu kuna roof rails. Sasa hapa bwana kwenye Audi hizi roof rails bwana, Mjerumani aliamua kuwa serious. Hizi bwana zina sensor ambazo ukiwa kuna roof rails ziko attached, au sio? Hii sensor inafanya kazi na ESP au Electronic Stability Program. Sasa hii gari kwa sababu kumbuka hii ni SUV, kwa hiyo ina center of gravity kubwa. Sasa unapoweka roof rails alafu unaweka mzigo hapa juu inaongeza center of gravity. Kwa hiyo hii sensor inapeleka taarifa kwenye Electronic Stability Program ku shift ile center of gravity ili upate handling nzuri na stability nzuri. Unyama wa hali ya juu sana. Ni gari chache sana zenye tech. Lakini hizi roof rails zinaweza kubeba mpaka kilo 100. Lakini pia inakuja na keyless entry, alafu side mirror yake pia ni kubwa, alafu ina winkers, sema ina line fulani hivi nyembamba ambayo ina unyama wa kutosha sana. Ukiangalia hapa pembeni kuna hili neno limeandikwa hapa S-line. Sasa watu wengi wanajiulizaga S-line ni nini? Hii S-line bwana ni naweza nikasema ni version ya Audi Q5 ambayo ni for sport, for performance. Kwa hiyo mara nyingi S-line inakuja na injini moja kwenye generation hii. Inakuja na cc 3000 TDI. Hiyo ni twin turbo diesel ikiwa na horsepower 310 na torque ni 650. Ni balaa zito. 0 to 100 tunaongelea sekunde 5.1. Yaani iko kwenye category ya performance car kama Porsche Cayenne au sio bwana, Mercedes Benz MG, ML 163 AMG. Kwa hiyo ni gari ambayo inakimbia, sio mchezo. Kwa hiyo mara nyingi hii S-line inamaanisha hii ni gari cc 3000 TDI. Sasa ukuta S-line alafu humu ndani kuna cc 2000, ujue kabisa tu hii ni badge tu, kwa sababu hizi badge zinauzwa. Kwa hiyo S-line mara nyingi inakuwa ni for performance. Lakini hata ukiangalia rimu yake inakuja na rimu kuanzia size 19, lakini zile S-line zinaenda mpaka inchi 21, au sio bwana? Sasa urefu wa Audi Q5 bwana ni inchi 182, alafu wheelbase yake ni inchi 110. Kwa hiyo ndani space sio kubwa sana na wala sio ndogo sana, naweza nikasema ni adequate. Lakini ground clearance hapa tunaongelea inchi 8. Kwa hiyo unaweza kutembea barabara nyingi sana sana hapa Tanzania bila shida. Sasa hebu tuangalie muonekano wa nyuma wa Audi Q5. Sasa muonekano wa nyuma wa Audi Q5 well, unavutia kwa sababu inakuja na taa ambazo ni LEDs, na ukipasua hii taa bei yake utakimbia, sio za mchezo mchezo. Hizi sio za kuweka balbu ndugu yangu. Lakini hapa kuna hii badge ya Audi, unyama sana hizi, au sio bwana? Alafu kuna badge ya 2.0T. Hii badge inamaanisha engine iliyoko humu ni cc 2000 turbocharged, au sio? Alafu kuna Quattro. Quattro ni wanatumia Audi Quattro, maana yake gari inavuta tairi zote nne, ni all wheel drive system ya Audi wanaita Quattro. Alafu kuna neno hapa Q5, alafu nimependa hii bumper ya chini, alafu kama kuna grill fulani hapa chini ikiwa na parking sensors. Lakini kumbuka Audi ina nguvu sana, hasa injini zake za diesel, unaweza ukafanya towing, kwa hiyo unaweza kuvuta mpaka tani 2. Lakini pia imewekewa trailer stability control, au sio bwana? Na imewekewa hill descent control, kama una tela unashuka kwenye kiteremko itakusaidia kucontrol gari yako. Kwa hiyo ni gari ambayo unaweza ukabeba mizigo ya kutosha kabisa. Lakini sasa boot space ya Audi, na hii very interesting. Yes, button alafu inafunguka yenyewe, unasubiria. Au sio bwana? Boot space ni kubwa, lakini nimependa pia hii cover. Actually nimependa the quality ya hii cover. Sababu hii cover, unakumbuka hii gari ni hatchback. Ukiwa umeweka mizigo humu kama hii haipo, Well, unaweza ukamtempt mtu kukuibia, lakini hii inazuia watu wasione umeweka nini hapa. Lakini the quality ya hii bwana, unyama wa kutosha sana. Lakini boot space yake ni ya kutosha kabisa. Kama unaona hapa tumejaribu kuweka mizigo, inatosha kabisa, fresh kabisa. Na kufunga ni one button tu, gari inafunga vizuri. Lakini kuna watu wana LC 300 GX hazina hii function. Kweli gari ya milioni 400 Toyota ni kitu cha kutunyima hichi. Sasa tuangalie muonekano wa mbele wa Audi Q5. Sasa ukiangalia muonekano wa Audi Q5, mimi naweza nikasema kati ya cross SUV ambazo zinavutia, Audi anatengeneza gari ambazo zinavutia sana. Naweza nikasema BMW wa kwanza, lakini Audi bwana wako vizuri sana. Napenda sana hii grill hapa ya Audi Q5 ikiwa na hizi duara hapa kuonesha hii bwana ni Audi au sio bwana, kama signature yao, lakini inakuja na fog light, alafu taa zake pia ni za unyama sana. Nadhani hizi ni xenon au sio bwana? Lakini vile ukiangalia hapa ground clearance ni ya kutosha sana. Kumbuka ina inchi 8, kwa hiyo unaweza kwenda kwenye barabara zozote hapa Tanzania afu ukawa safe. Sasa kitu cha msingi ni upande wa engine. Sasa tufungue boneti hapa alafu tuangalie machaguo ya engine yanayokuja na Audi Q5. Hapa ndio shughuli ya kuanza kutafuta button ya kufungulia engine, au mpaka tumpigie mwenye gari. Sema buti halijafunikwa kama Lumion. Lumion siku ile ilikuwa ni huzuni sana. Pa! Hebu tufungue tena hapa. Unaona kama unyama fulani hivi. Okay. Okay, hamna unyama kihivyo, hii ni cylinder tu hizi zina hydraulic, au sio? Sasa Audi Q5 haijaja na engine ambazo za kukutesa sana. Hii bwana imekuja na engine za petroli na imekuja na engine za diesel. Umeona? Lakini hapa kiharaka haraka ili tusipoteze muda sana, hawa Wajerumani wanakuwa na engine nyingi sana. Ushauri wangu chukua engine mbili hizi. Naweza nikasema chukua CC 2000 TFSI. Hii ni CC 2000 4 cylinder, ina nguvu ya kutosha, au sio bwana? Alafu unaweza ukachukua CC 3200 V6, au sio bwana, kama unapenda mabio. Lakini kwa wale wa diesel unaweza ukachukua ile S-Line au SQ5 ya CC 3000 TDI. Lakini unaelewa, nimeshaongelea kuhusu mambo ya DPF na EGR. Kama unajiweza chukua hizo kwa sababu ni Euro 5, tunaenda Euro 6 hizi gari. DPF, EGR na mafuta yetu haya kibongo inaweza ikakutesa. Lakini upande wa gearbox, ziko gearbox nyingi. Kuna 6 speed manual, unaweza ukapata gear 6 Tiptronic automatic, unaweza ukapata gear 8. Umenielewa? Lakini nakushauri sana chukua gear 8 kwa sababu hiyo ni ZF 8HP. Sasa ZF gearbox ni gearbox ambazo ni ngumu sana. Yaani kama unataka kununua gari yoyote ya Ulaya ukakuta ina gearbox ya ZF, chukua kwa sababu hiyo ni quality ya Range Rover kabisa, au sio? Lakini vile vile kuna gear 7 Tiptronic. So inategemeana na engine unayochukua inakuja na gear ngapi. Lakini kuanzia 2008 nadhani Audi Q5 CC 2000 imekuja na gear 8 automatic, au sio bwana? Sasa well, upande wa matatizo leo bwana, niko na qualified mechanic na atatuelezea vizuri sana matatizo yanayozikumba hizi engine za Audi Q5, au sio bwana? Lakini mimi naweza nikasema tu Audi inakujaga na maneno mengi. Ukiangalia hii cover ya engine kuna nyingine zimeandikwa TFSI, kuna nyingine zimeandikwa TSI, au sio? Sasa watu wanajiuliza. Kifupi tu ni kwamba ukiona Audi imeandikwa TFSI, kirefu chake ni Turbo Stratified Fuel Injection. Sawa? Maana yake hiyo gari inatumia direct injection alafu ni turbo. Sawa, mara nyingi TFSI ni twin turbo. TSI maana yake ni turbo stratified injection, kwamba hiyo engine inatumia mfumo wa direct injection lakini inakuwa na single scroll turbo. Sasa TSI ni mfumo wa kisasa ulikuja kuireplace TFSI. Sasa TSI inakuwa na turbo moja kubwa. Faida yake ni kwamba unapata very responsive kwa sababu turbo ile inakuwa ni ya kisasa zaidi, ukikanyaga tu inakuwa very responsive, lakini pia ulaji wa mafuta unakuwa ni mzuri. Kwa hiyo kama unataka Audi ambayo ni ya kisasa zaidi, ukikuta na TSI na bei yake inakuwa ni imesimama. TDI ni turbo diesel injection. Kwa hiyo mara nyingi ni kwamba hiyo gari inakuwa na diesel, au sio bwana? Kwa hiyo ni gari nzuri sana hizi Audi. Well, baadaye utaona tukiwa tunajadili na mechanic hapa kuhusu matunzo ya hizi gari na matatizo mengi. Kwa hiyo ila hizi ni gari nzuri. Na hii hasa ya CC 2000 ipo kwenye gari nyingi sana. Ipo kwenye A4, ipo kwenye Audi A3, ipo kwenye Volkswagen Golf GTI, ipo kwenye Volkswagen Tiguan, ipo kwenye Volkswagen Touran. Ni engine ambayo iko kwenye gari za Audi nyingi na Volkswagen. Kwa hiyo it's a very reliable engine, wala usiogope, au sio bwana?
Kila siku naongelea kuhusu matatizo ya magari na kuwa mwenyewe. Well, leo niko na qualified mechanic. Atajitambulisha hapa jina lake, alafu ili watazamaji wakufahamu.
Yeah. Mimi naitwa Geoffrey Watson. Natambulika sana kama Watson Automotive. Yep. Niko na ndugu yangu leo Ken hapa. Mtu ambaye yuko vizuri sana kwenye magari, utafikiri anashinda viwandani. Anyway.
Well, karibu sana Watson. Na mimi leo bwana, nataka tu watazamaji waelewe Audi Q5 ina matatizo gani?
Nashukuru sana. Yep. Okay.
Audi Q5.
Yeah, Audi Q5 especially hii tunayoizungumzia hapa.
Ndio.
Na mara zote ukishakaa hapa mbele, cha kwanza utaanza kuzungumzia engine. Na hii sio engine jamani, hii ni cover tu. Kuna watu wananunua magari kwa kutumia hili cover, anasema engine iko safi, imeng'aa, kumbe ni cover limeng'aa.
Iko safi.
Lakini hii tulionayo hapa ambayo ni 2.0T Quattro ambayo inavuta matairi manne, kwa ni nguvu inayotengenezwa hapa kwa ajili ya matairi yote manne.
Ndio.
Na kama unavyoona hii ni SUV ambayo chini yake tuna Q3 na juu yake tuna Q7. Kwa ukiwa unazungumzia gari ya katikati, manake kama SUV na ni kubwa. Pamoja na kwamba ni gari ya katikati lakini ni kubwa. Kwa ukiwa unazungumzia hapa tunazungumzia engine ambayo ni silinda 4, kuna vitu kadhaa kadhaa lazima uviweke kwenye uvizingatie tuseme unapotaka kuinunua hii gari. Tukiangalia weight, ukubwa wa gari yenyewe, silinda 4 ni kweli na turbo, na policy ya ulimwengu sasa hivi wanapambana sana kwamba kila kiwanda kinapotengeneza gari basi kitengeneze gari ambayo ni economy, kwa kuhakikisha kwamba inakuwa na uraji mdogo wa mafuta, na pia pamoja na kwamba inakuwa na uraji mdogo wa mafuta lakini itengeneze nguvu zaidi, kwamba itoe performance kubwa. Kwa maana hiyo kuna vitu vingi lazima uvilazimishe ili vyote vikubali viingie pamoja na kuhakikisha unapata hivyo vitu ambavyo tunavihitaji. Sasa tunapofanya hicho kitu, kuna kitu kimoja ambacho tunakiacha pembeni ili uweze kufanikiwa, na hicho kitu kinaitwa reliability, yani kudumu kwa hiyo gari. Kwa sababu kishalazimisha ukaweka vitu vingi sehemu moja ambavyo havitaki kukaa sehemu moja, lazima reliability utaliacha pembeni. Kwa ndipo tukija kwenye hii silinda 4 moja kwa moja kwamba inatengeneza power kubwa kama toku 350 nafikiri kwa hii, lakini pia ukizungumzia hiyo ni toku, ukizungumzia horsepower kama 220 mpaka 280 utaipata, ambayo ni 2.0T.
Ndio.
Kwa hiyo toku 350 kwenye silinda 4, maana yake ni coil 4 zinafanya kazi na ni ignition ni plug 4 zinafanya kazi. Ukianza kufikiria ni kama I make sense.
Ndio.
Yeah. Kwa hiyo moja kati ya kesi kubwa ambayo mimi nimekutana nayo kwenye hii gari, kwa sababu injini hii ipo kwenye Q5, utaikuta pia kwenye A4 hii za 2012, utakuta kwenye nani, kwenye Tiguan.
Tiguan.
Nimekutana na changamoto ya ignition coil. Hiyo ni ya kwanza. Ukiwa unaendesha hii gari ukakuta gari inaanza kama ina misbehave, haswa ukiwa umepita kwenye tuta, unapomaliza tuta unataka kukanyaga mafuta, unasikia kama gari ina misbehave, ina state hivi. Kwa mara nyingi hiyo kesi inakuwa ya ignition coil. Na ukiwa kwenye mwendo mkubwa huoni hiyo miss.
Okay.
Lakini ukiona kuna miss kila unapotaka kuna nini kukanyaga moto ili uondoke, basi zinakuja na hiyo shida ya ignition coil. Kwa mara nyingi inaweza kuwa ni ignition coil moja tu, lakini kwa sababu ni 4 cylinder lazima uone impact.
Okay. Okay.
Lakini kama ingekuwa ni V6 usingeona hiyo impact. Sasa V6 ndio utapata kidogo bei yake ni kubwa zaidi kwa watu wanakimbilia ambayo ni silinda 4. Lakini kitu kingine hapa, vitu vingine ni vya kawaida ambavyo kwa gari zote za Ulaya tunakutana navyo. Cha kwanza ni kuchoka kwa timing chain. Timing chain pia zinachoka mapema, kwa hiyo utaanza kusikia baadhi ya kelele kutoka kwenye engine ambayo unaona kabisa hapa kuna vitu vinagongana. Timing chain na zile dampa zake za plastiki unakuta unasikia kabisa kelele. Kwa hiyo ukiona kitu kama hicho pia ni changamoto ambayo inakuja na hii engine. Lakini kuna kesi chache ambazo zimeripotiwa pia kwenye baadhi ya majarida, na kesi hiyo ni ya ulaji wa oil kwenye hii engine pia, ambayo sio kubwa sana, lakini nayo ipo. Lakini kesi kubwa sana kwenye engine ya kwanza ni ignition coil, ya pili ni plug, kwa sababu kama utazungumzia ignition coil lazima pia uzungumzie na plug, ambapo plug ndo zinapokea moto kutoka kwenye coil. Kwa hiyo ni plug nne. Plug hizi nne manake kama tulikuwa tunategemea labda zifanye ziignite au zifanye combustion ndani ya sekunde 10, silinda 6, hii zitafanya combustion ndani ya kwa kila sekunde 5, labda ndani ya sekunde 5 unakuta inatakiwa ifanyie combustion.
Ndio.
Nachukulia mfano, lakini ni zaidi ya hapo, unakuta ni sekunde 1 labda au ni millisecond. Lakini ninachotaka kuzungumzia ni ratio sasa ya muda wa uchomaji. Kwa hiyo unakuta kama ni silinda 4, kwa sababu ratio ya uchomaji inakuwa ni ndogo sana, au kupokezana kunakuwa ni kudogo sana, kwa hiyo zinakuwa overloaded.
Okay.
Kwa badala ya plug unaweza kukuta umeweka zinatakiwa zitembee kilomita labda 15,000 au 20,000, lakini inapiga labda kilomita 8,000 unabadilisha. Kwa pia lazima utakapokuwa unabadilisha plug lazima uweke plug ambazo ni za uhakika. Lazima usikimbie bei sasa unapozungumzia gari za Ulaya. Weka plug ambazo ni za uhakika angalau kuanzia 30,000 kwenda juu, 45,000. Ukiambiwa plug ni 60,000 moja, nunua, lakini hakikisha ni genuine. Ukipata genuine hapo sawa, lakini ukiweka hizi plug za kawaida unawekea plug ni 60,000, plug 4. Hapo ukipiga hesabu na hapo ni Q5.
Ukipiga hesabu hapo 5,000 15.
Kwa hiyo actual kwenye engine ni hivyo vitu vichache vya kuvizingatia, plug za uhakika. Lakini pia kitu kingine ambacho mimi wanashauri mtu akinunua gari kama hii, unafahamu kabisa kwamba kuna changamoto kama za ignition coil. Agiza ignition coil zako 4 ziweke ndani. Nunua packet ya plug zinakuwa 10 ziweke ndani. Na kitu kingine, ukiwa na gari kama hiyo unaweza unamiliki gari ya milioni 60 unashindwa kununua diagnostic machine ya milioni 1.
Ni kweli.
Haiwezekani. Kwa kuwa na hivyo vitu ndani hautasumbuka. Ukimwita fundi unajua fundi anakuja kufanya nini.
Anakuja kufanya nini?
Lakini sio fundi anakuja kukisia. Akija kukisia kwenye upande wa engine utaiua mapema. Labda sehemu nyingine labda ni sehemu ya gearbox.
Okay.
Yeah, kuna jamaa wangu mmoja alikuwa ananunua Audi A4.
Ndio.
Kwa hiyo tukaenda kukagua. Mimi nilipoenda kukagua niliona kipengele cha nini?
Gearbox.
Cha gearbox. Sasa mmoja kati ya njia ya kutesti au kujua kwamba gearbox ya hizi gari ina changamoto ni gearbox ambayo ni reliable kweli. ZF Gearbox ni kampuni kubwa sana. ZF ni kampuni kubwa ambayo Toyota wanaitegemea, Land Rover wanaitegemea, BMW, sijui VW wanaitegemea. Kwa hiyo unapokuja kwenye testing ukitaka kujua gearbox ina shida, ukiwa unaendesha hii gari ukiwa na uwezo wa kupiga 100 kwenda juu, basi gearbox iko vizuri.
Kwa vizuri. Nadhani mtazamaji hapo kama hebu irudie vizuri, ikae vizuri.
Lakini
Hebu irudie vizuri hapo.
unapoenda kununua hii gari usivutie tu na muonekano.
Ndio.
Pata muda wa kuiendesha.
Okay.
Na kama kuna unanunua au unaagiza kutoka nje, waulize hao watu walioko, yani kwanza ununue sehemu ambayo ni uhakika au watu wana test hayo magari kabla hawajaleta Tanzania.
Ndio.
Na moja kati ya swala ambalo nitakao uulize, aliyeko huko ametest hiyo gari imeweza kupiga spidi zaidi ya 100 kwenda juu. Nilikuwa nina test Audi A4 ikiwa na gearbox engine ni hii 2.0T Quattro, alafu pia gearbox ni ZF ambayo ni 8 HP. Ukikanyaga mafuta ukienda mpaka 60 inakwambia gearbox malfunction.
Okay.
Alafu inaonyesha kale ka alama ka nini? Ka gearbox kale kalingi kenye meno meno. Kwa ukiona kile ukikanyaga mafuta ukienda ukifika kwenye speed 60 inakuletea kale kanani ka alama kwenye dashboard yako, ujue hapo kumekucha.
Kumekucha. Aisee, asante sana. Nadhani mimi nimejaribu leo kumleta Watson kwa sababu watu wengi wamekuwa na maswali na nikaona nimlete hapa Qualified Mechanic ili aweze akakuelezea. Nadhani sasa hivi unaelewa kabisa, akakuelezea matatizo na jinsi ya kuyaepuka, au sio bwana? Sasa mimi na swali dogo tu kwenye kwa ndugu yangu Watson hapa hapo tunaweza tukalijibu. Kwa nini watu wanaogopa gari za Ulaya? Yaani imekuwa gari za Ulaya kila mtu anaziogopa. Bwana, unajua gari za Ulaya bwana hatuziwezi. Lakini ukiangalia ziko gari nzuri ambazo unaweza kuzipata kwa bei nzuri kabisa. Mimi naomba tu waambie, hebu tu wa enlight kidogo, kwa nini tunaogopa gari za Ulaya?
Yeah. Okay, yeah. Mimi nafikiri kitu cha kwanza wana haki ya kuogopa gari za Ulaya. Cha kwanza kwa sababu ya taarifa. Watu hawana taarifa kuhusu gari za Ulaya.
Ndio.
Kwa hiyo tunashukuru sana nyie Dr. Mechanics na wengine wote ambao wanatoa hizi elimu ndo zinawafungua watu.
Ndio.
Wengi wananunua magari kwa mkumbo.
Okay.
Lazima asikie kwa rafiki yake anasema nini. Hata kama hajamiliki BMW au hajamiliki Audi, hajamiliki nani Mercedes Benz, lakini anaongeleaje?
Okay.
Kwa wengi wana taarifa mbaya kuhusu gari za Ulaya. Na hizi taarifa mbaya nyingi zimetokana pia na mafundi pia. Kwa hiyo sio hatuwalaumu bado.
Changamoto ya hapo nyuma kidogo kulikuwa kuna mafundi wa gari za Ulaya. Kwa mtu ukimpelekea fundi, kwanza gari haijui ni gari gani inaitwaje. Unajua ukienda ukimpelekea fundi, cha kwanza akianza kukuuliza hii ni gari gani, weka nani question mark.
Kumekucha hapo.
Hapo tayari. Anakuuliza gari ya mwaka gani, tayari kuna kitu hapo hakiko sawa, kwa sababu waishazoea makampuni mengine ambayo yameshazoeleka sana.
Ndio.
Kwa hiyo changamoto kubwa iko kwa mafundi. Mafundi wengi hawako vizuri. Kwa kitu cha kwanza, ili ukitaka kuimudu gari ya Ulaya, fanya research.
Okay.
Fanya research ni wapi gari yako itatengenezwa, nao watu wanatengeneza.
Okay.
Kama ni Audi basi jua wanazifahamu vizuri hizo Audi. Kama unaweza kuwatembelea watembelee. Kama kuna baadhi ya nani ya testimony watu ambao wametengeneza kwao, basi pia unaweza ukafanya hicho kitu. Lakini kitu cha pili, tafuta watu ambao wanafahamu hizo gari kabla hujanunua. Tafuta ushauri, ujue ni injini gani nani ni nzuri na yenye gearbox ipi. Hicho ni kitu muhimu sana. Pia kwenye haya magari ya Ulaya ni kweli kuna baadhi ya makosa yamefanyika kutoka kiwandani pia. Kwa bado pia hatufanyi kitu kizuri sana kuona kama wale wanaolalamika kwamba gari za Ulaya ni mbaya wako nani wanakosea, wako sahihi. Kuna baadhi ya gari zimekosea kutoka kiwandani na hayo makosa walishindwa kuyafanyaje, kuyafuta, wakaziacha gari ziuzwe hivyo, lakini wakafanya marekebisho kwenye magari yanayofuata, miaka inayofuata. Kwa unapopata ushauri kutoka kwa watu ambao tayari ni wazoefu na wanafahamu, wana taarifa za kutosha, watakushauri kwamba chukua gari injini hii ina gearbox hii, lakini ya kuanzia mwaka huu na mwaka huu. Ukichukua mwaka huu utakutana na kipengele cha water pump kufa au fuel pump kufa. Kwa hiyo usije ukachukulia poa, kama utaenda kinyume na hiyo kitu bado yatakukuta.
Ni kweli. Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo tupate taarifa za kutosha kuhusu magari ya Ulaya, lakini tufanye research pia. Na kitu kingine ambacho watu wanakiogopa ni spare. Watu wanalalamika sana gari za Ulaya kwa sababu ya spare. Nayo pia fanya research, ujue spare utapata wapi. Ukijua spare unapata wapi, spare zinauzwa bei nzuri kabisa, bei rahisi, japo sio sawa na Toyota, lakini bei rahisi kuliko watu ambao hawana taarifa kuhusu spare, ndio wanapigwa zaidi. Kwa hiyo ukifanya nani research kuhusu spare part utapata wapi, pia itakusaidia sana kuona kuenjoy, kwa sababu pia ukifunga spare kwenye magari ya Ulaya nyingi, spare zake ni OG, zinakaa muda mrefu, ni mkataba yani.
Kifunga umefunga.
Ukifunga umefunga, japo unaweza ukapasuka kwenye bei kidogo, lakini ukifunga umefunga.
Ndio. Umefunga.
Kwa hiyo hicho ni kitu kimoja pia muhimu cha kukizingatia tunapokuja kwenye eneo hili.
Well, mi naweza nikasema nimshukuru sana mechanic, qualified mechanics Watson ametufungua vitu vingi, na mimi kwa ukweli nimefunguliwa leo, na ndio maana mimi pia nimekuwa nikiongea mara nyingi sana kwenye Telegram channel, kwenye vipindi hivi kwamba unapotaka kununua gari, ulaji wa mafuta usiuangalie sana. Hivi ni vitu ambavyo nimeviongea hapa, ndugu yangu Watson hapa, ndio vya msingi vya kuviangalia. Hizi gari tumekuwa tukiziogopa, lakini ni gari naweza nikasema ambazo ni nzuri. Sasa ukitaka huduma ya Watson, we ingia tu pale Telegram yangu utanipata, namba zangu ziko pale, utampata Dr. Mechanics, tutakufanyia kazi nzuri sana. Ni fundi mzuri sana wa mambo ya gari za Europe na gari zote, ila kwenye Europe yuko vizuri sana, au sio bwana? Kwa kama una gari ya Europe una shida ya kupata fundi, well, Dr. Mechanics tupo hapa kwa ajili yako. Sasa hebu tuangalie muonekano wa ndani wa Audi Q5. Asante sana Watson, mimi nikualike tena siku nyingine.
Shukrani sana.
Karibu sana.
Nashukuru kazi yako ni njema sana.
Asante sana. Well, hapa sasa bwana, niko ndani ya Audi Q5. Cha kwanza mi naweza nikasema yes, ni tatizo la kuwa una wanene, ni gari chache zinaweza kukutosha, lakini seats ziko very comfortable, ziko very supportive. Yes, ni bucket seats, lakini pia mimi zimenitosha vizuri kabisa, zinakushikilia. Unajua Audi Q5 ni gari ya sport fulani hivi, lakini nilichokipenda zaidi kwenye Audi ni steering hapa mbele. Audi bwana inakuja na steering nzuri sana kama unavyoiona hapa. Ina voice commands, unaweza kuongeza mode hapa ya next mode, let's say FM, AM, CD, unaweza kuongeza sauti. Alafu ina steering fulani ndogo yenye leather, unyama wa kutosha kabisa. Lakini hata cluster yake ya speed hapa mimi nilichokipenda bwana ni analog. Mimi napenda hizi cluster za speed ambazo ni analog, inakuonyesha RPM speed hapa, wazee wa kumwaga moto hapa ni speed 280.
Tuta za Kibaigwa vile sijui kama utatoboa, lakini fresh tu, au sio bwana? Lakini hapa katikati bwana kuna ka screen kadogo ambako anakupa information. Sasa generally good view niliyoipenda ni hii ya center console. Sasa hii center console bwana iko very simple na nimependa design ya kuweka buttons. Unajua bwana, gari za siku hizi ni touch screen sana. Sasa hebu fikiria endapo ile touch screen ikapata shida, tunajijua barabara zetu, lakini hapo wameweka button. Kuna screen ndogo kabisa hapa kwa ajili tu ya kukuonesha information. Mimi sionagi haja ya kuweka screen kubwa hapa kwa sababu unavyo drive inaleta sana interference. Kwa hiyo hii ni screen nzuri sana, lakini ukiangalia hapa chini kuna gear knob, kuna hii knob hapa. Sasa huu ni unyama wa kutosha sana kwa sababu hii inaitwa multimedia interface. Kwa hiyo utabonyeza mode unayoitaka kwenye button. Let's say unataka kufanya setup, kwa hiyo utakuwa unashuka chini kufanya setup. Let's say unataka kufanya setup ya Bluetooth, discoverability, find Bluetooth, bonded devices, yani mambo ni mengi hapa kiukweli, unaweza ukatumia muda mrefu zaidi, au sio? Lakini inakuja na electronic parking brake, au sio bwana? Lakini inakuja pia na push to start. Sasa placement ya push to start hapa ni very very interesting kwa sababu iko hapa chini na naweza kusema ni position nzuri kwa sababu ile ya hapa bwana imezoeleka sana, lakini wakaweka hapa, which is ni unyama wa kutosha sana, au sio bwana? Lakini inakuja na two cup holders na material generally ya dashboard ni unyama wa kutosha. Naweza nikasema kwa kampuni za Japani, kampuni ambayo inaweza kuwa close to material ya hii German machine, naweza nikasema ni Mazda CX-5 kuanzia 2012, unyama wa kutosha sana. Alafu hapa speaker, na ukumbuka humu ndani bwana kuna Harman Kardon au bwana wamepartner na Audi na gari nyingi sana za Kijerumani kutengeneza mziki. Kwa hiyo mziki uliomo humu ndani stock ni amazing. Space hapa mbele ni nzuri. Kumbuka ina wheelbase ya inchi 110. Kwa hiyo space ni ya kutosha kabisa, fresh. Ila ukiwa mkubwa sana au mnene sana, wewe unaweza ukapata shida, lakini ni nzuri. Sasa hii roof pia inashukaga kwa za chini 2010. Kuna ambazo zinakuja hii roof imeshuka, lakini above 2010, 2010 kwenda juu naona wameidhibiti. Lakini airbags hapa kama tunavyoelewa, this is a German machine, minimum ni 8 airbags kwa sababu hapa tayari mbele hapa nina 4 na ninajua hadi kwenye magoti humu imo. Kwa hiyo safety wise you are very good to go kwenye hii gari. Sasa hebu tuangalie muonekano wa nyuma na nafasi ya nyuma. Sasa hapa niko kwenye siti za nyuma za Audi Q5. Naweza nikasema comfort hapa ni nzuri, sio nzuri sana kwa sababu hizi bwana, unajua gari nyingi za Ulaya ziko driver centered, eh? Ni gari ambazo mbele dereva akapendelea, lakini comfort iko nzuri. Ambacho niko disappointed ni thigh support. Thigh support kiukweli hapa ni huzuni, au sijui kwa sababu mimi ni mrefu sana. Hii siti nyama ingeongezeka kidogo. Ukikaa kwenye siti za hali utaelewa zina nyama ni hapa ya kwenda mbele, lakini sio mbaya. Nilichokipenda hizi siti za nyuma zimenyanyuliwa, za mbele zimeshuka kidogo, kwa hiyo unapata legroom nzuri sana na posture ya kukaa hapa inakuwa unyama. Lakini ukiangalia legroom hapa ni ya kutosha, headroom ni ya kutosha. Hapa niko very comfortable, lakini kama kawaida head ili armrest kwa kweli bado ni huzuni sana, lakini tegemea kwenye cross SUV nyingi kuwa na armrest kama hizi. Ni Crown peke yake nadhani ina armrest ya unyama, alafu bei che, au sio bwana? Lakini huku kwingine ni huzuni, au sio? Lakini space hapa nyuma ni nzuri, seat ziko comfortable, lakini zina ugumu fulani which is to be expected. Gari nyingi sana za Ujerumani zinakuwa na ile pa kukalia panakuwa pagumu hata pa kuegemea. Leather wanaotumia tofauti, sio ile kama soft sana kama ya Kijapani, lakini hapa nyuma unaweza ukakaa fresh kwenye safari. Lakini bad enough ni kwamba hapa nyuma ni watu wawili, kwa sababu kuna tunnel hapa. Kumbuka hii ni quattro, kwa hiyo kuna propeller shaft imepita hapa. Kwa hiyo hapa bwana ni watu wawili, watu watatu occasionally kama mnaenda kwenye short trips fresh, lakini kama safari ndefu kweli huyo mtu hapa atafika na hali mbaya sana. Lakini uzuri wamekuwekea headrest na mtu wa katikati, kwa hiyo kama ni wembamba mnakaa tu fresh. Sasa tumeongea mambo mengi kuhusu Audi Q5. Mimi nadhani ni huu muda wa kuiendesha hii gari, tuone how it feels, au sio? The performance, the German technology and experience. Kaa na mimi usiondoke hapa. Sasa hapa bwana, niko ndani ya Audi Q5. Cha kwanza nimekipenda ni sitting position and driving position. Hii gari unaweza ukanyanyua siti ukajihisi huko juu. Naweza nikasema hii gari bwana, hii ni SUV. Hii sio kama SH5 Subaru, ukikaa ndani unaonekana mabega tu. Hii gari ukikaa wanakuona mtu nusu kwamba bwana niko ndani ya gari ya juu. Kwa hiyo sitting position ni nzuri, alafu siti hizi ziko very comfortable.
Suspension zake iko kwenye stiff side, lakini not so much stiff. Lakini najua ukinunua ile S line au SQ5, ile ni performance version, ile kidogo inakuwa na sasa hapa nimewasha wiper baada ya kuwasha indicator. Mazoea gari hizi za Kijapani. Unapoongelea Audi unaongelea kampuni kubwa sana, au sio bwana? Unaongelea kampuni ambayo wanatengeneza gari ambazo ni very high tech na kwenye performance pia ziko vizuri. Sasa hii ni cc 2000 4 cylinder, ina nguvu nzuri, lakini this is not a performance engine. Hii ni engine ambayo unaendesha tu kawaida, au sio bwana eh? Unapata performance nzuri. Kama wewe ni unajijua kabisa mguu wako ni mzito, unataka mambio kweli kweli, just take a V6 au chukua zile zenye diesel kama unaweza maintenance yake, unajijua kwenye service uko vizuri, chukua zako za diesel, you'll be good to go. Sasa Audi Q5 bwana, hii ni cc 2000 lakini ina turbo. Kwa hiyo performance ni nzuri sana. And good thing ni kwamba kwenye Q5 wakaiwekea gia 8 ambayo ni ZF. Bonge moja ya gearbox. Ina accelerate vizuri, au sio bwana eh? Iko very smooth, sawa eh? Na yani ni gari ambayo iko vizuri. Kama huyo Alphard alikuwa ana overtake, nilikuwa na uwezo kabisa wa kumkazia, lakini kwa sababu mimi napenda kuenjoy kuendesha, nimemwacha aende na cc zake 2400 2Z, au sio bwana eh? Lakini naweza nikasema Audi Q5 bwana ni gari nzuri kwenye performance. Stability hapa iko vizuri kwa sababu hata center of gravity yake sio kubwa sana, au sio bwana eh? Kwa hiyo ni gari nzuri. Sasa tunapoongelea magari hatuwezi kuacha kuongelea fuel consumption. Audi ina fuel consumption nzuri sana. Kumbuka hii gari ina gia 8. Injini za petroli huwezi ukaamini, average yake ni kilomita 12. Yaani kama unatembea mjini na safari kidogo ni kilomita 12. Kama unatembea mjini sana tegemea kuanzia 10 na kuendelea. Lakini kama safari ni wewe tu 14, 15, 17 huko unaweza kufika mpaka 20. Nimeona shuhuda za watu wenye ECC 2000 kwenye Audi A3 wanafika 20 km per liter, lakini kumbuka wana gia 6 wale. Wewe una gia 8 hapa, au sio? Kwa hiyo fuel consumption hapa it is very good. Ukichukua za diesel zina fuel consumption nzuri, on average zinaenda kilomita 20 kwa lita moja. Hiyo tunaongelea combined. City kidogo, mjini kidogo. Kwa hiyo fuel consumption humu iko vizuri. Sasa upande wa reliability kama alivyoongea engineer wangu pale Watson kwamba yes, hizi gari zimekuwa zina review tofauti tofauti. Sasa hutakiwi kuacha kupuuzia au kupuuzia zile review za watu, lakini upande wa reliability nyingi sana sana ni upande wa maintenance. Audi Q5 kiukweli imekuja na injini nzuri, sawa eh? Na injini ambazo ni reliable kama hizo nilizosema CF2 na CF3200 V6. Ni injini ambayo ni reliable kama utafanya matunzo yanayoeleweka. Kwa hiyo kama una hii gari, cha kwanza lazima uwe na garage nzuri na fundi anayeelewa anachokifanya. Sio unampelekea fundi kama engineer alivyosema, anakuuliza hii ni gari gani, ni ya mwaka gani. Hayo maswali anatakiwa fundi awe nayo kabisa, au sio bwana eh? Kwa hiyo kishaona unauliza haya maswali, gari ya mwaka gani, na gari yani ameshaiona hivi, anauliza ya mwaka gani, hii ni gari gani na injini gani? Sasa nani fundi hapo, au sio bwana eh? Kwa hiyo kitu cha msingi ni hiyo kwenye upande wa maintenance. Sasa upande wa technology, kumbuka hii ni German machine. Tegemea high technology ambayo iko humu ndani, electronic stability control, traction control, ABS, kila kitu kiko humu ndani. Lakini kulikuwa kuna option kama walivyo BM, kulikuwa kuna option za blind spot monitoring, sunshade ya nyuma, au sio bwana eh? Kulikuwa kuna option upate Van Heusen au Harman Kardon music. Kwa hiyo unaponunua used ni vizuri ukatiki hizo box, kwa sababu hizi gari huwezi kupata hizo option tena. Hadi kwa sasa hivi ukaambia Audi nataka Q5 2010 yenye H na H na H, tayari zishatengenezwa. Kwa hiyo unavyoagiza wewe tick box tu vile vitu ambavyo unavitaka. Upande wa teknolojia wako vizuri sana. Upande wa safety, kumbuka hii gari bwana ina 4 star out of 5 NCAP rating kwa adult occupants walioko, yanasema watu wazima na watoto. Kwa hiyo ni gari ambayo kwenye safety iko vizuri sana. Na Q5 inafanya vizuri kwa sababu Audi walivyoileta ilikuwa katikati ya Q7 na Q3. Yaani Q7 ilikuwa kubwa sana, Q3 ikawa ndogo sana. Kwa hiyo wakajaribu kutengeneza gari ambayo itakuwa competed, itakuwa mshindani niseme wa BMW X3, Volvo XC60, Volkswagen Tiguan. Na kwa ambao hawajui, Audi Q5 ni luxury version ya Volkswagen Tiguan, au sio bwana? Yaani kwamba kama wewe unapenda luxury lakini unataka Tiguan, chukua Audi Q5. Kama unapenda sio mpenzi sana wa luxury, unataka ambayo kidogo bei sio mkasi sana, unaweza ukachukua Volkswagen Tiguan, kwa sababu Tiguan kidogo bei mteremko, lakini ina share everything na hii Audi Q5. Sema hii kidogo kuna sensor zimeongezwa, udabudambo, au sio bwana? Kwa hiyo Audi bwana ni gari nzuri na iko chini ya group la Volkswagen. Na Volkswagen kama tunavyoelewa ni Toyota wa Ulaya. Tunaposema Toyota wa Ulaya ni kwamba Volkswagen anamiliki kampuni nyingi sana including Scania, Lamborghini, Audi au sio Porsche. Hizo zote zinatengenezwa chini ya Volkswagen Group. Kwa hiyo ni gari ambazo kama utaanza kuisema hii ukaona hii ni bora, yani zina rotate humo humo, au sio? Kwa hiyo ni gari nzuri. Sasa mtu ambaye anataka kununua Volkswagen, no, sorry, nimeshasema Volkswagen tena. Mtu anayetaka kununua Audi Q5 namshauri nini? Well, naweza nikasema kitu cha kwanza, kama wewe unahitaji cross SUV ya Kijerumani ambayo ni reliable, au sio, ambayo maintenance yake ni nzuri, ambayo umetumia material mazuri kuanzia engine parts, hamna so much plastics, hamna sensor nyingi, hamna complications nyingi, Audi Q5 ni good option, kwa sababu hata ukifungua bonnet ya Audi Q5, placement ya vitu inafanana sana na Toyota. Nilisema leo nilikuwa amazed kwa sababu ukifungua let's say BMW, balaa ni zito sana, lakini Audi Q5 wamejitahidi kufanya vitu vikawa simple. Alafu ninachokipenda kwenye Audi Q5 ni kwamba ina engine ambazo ziko kwenye Audi nyingi. Sasa kama mtu unataka kununua Audi Q5 unaweza kushauri nini? Well, naweza nikasema hivi, kama wewe unapenda gari ambazo ni za juu, alafu unapenda gari fulani unique, unapenda gari za Ulaya, naweza nikasema Audi Q5 ni good option kwa sababu ni luxury. Hii ni gari ya starehe. Kumbuka Audi Q5 ni luxury version ya Volkswagen Tiguan. Kwa hiyo kama una pesa ya kutosha, sababu hii inakuja na features nyingi na gharama yake ya kununua ni juu kidogo, hii ni ya kununua. Lakini pia kama kidogo budget sio nzuri, you can opt for Volkswagen Tiguan. Lakini hii ina muonekano mzuri zaidi, it's a luxury, au sio? Kumbuka Audi ni luxury brand ya Volkswagen. Sasa Audi Q5 ni gari nzuri na mtu asikuogopeshe kuhusu mambo sijui ya reliability sijui nini. Hizi gari ni wewe unavyoishi nazo, kama alivyoongea engineer Watson, na uwe na watu sahihi wa gereji sahihi ambao watakufanyia service, watu wa kukushauri sahihi. Hii ni gari nzuri sana. Naweza nikasema mimi personally ninaweza kuchukua Audi Q5 over BMW X3. Why? Audi kidogo wako very reliable na wanatumia material ambayo ni mazuri hasa kwenye engine parts. Hakuna so much plastics. Lakini hata layout ya engine yao nimeipenda. Hii 2.0T ukiifungua bonnet, it's like umefungua bonnet ya Toyota. Everything is there. Space ya kufanya kazi fundi ipo ya kutosha. Haijajazwa vitu pale, yani unataka kufungua coil inabidi ufungue engine nzima. Kwa hiyo ni engine ambayo kama unataka kufanya service, unataka kubadilisha coil plug, ni dakika 0 kazi imeisha. Kwa hiyo ni fantastic car. Kama una budget ya milioni 38 hapo hadi 40 hadi 45, you can get kuanzia 2010 kwenda juu. Fantastic car, au sio bwana eh? Lakini sasa kama wewe unataka let's say feeling ya hii Audi Q5 na wewe unaogopa gari za Kijerumani, umeamua kukaza akili, well, you can go for Mazda CX-5. Next time nitakuwa na Mazda CX-5. Hiyo ni gari ambayo naweza nikailinganisha kwenye quality ya material na German machines, wako vizuri sana. Lakini Audi Q5 generally ni gari ya kununua. Kwenye machaguo matatu, ununue uache au ufanye machaguo mengine, well, naweza nikasema with confidence, just take your money, nenda bank, chukua hii gari, ni gari nzuri sana. Sasa kumbuka vipindi hivi vinaruka kila Alhamisi saa 3 kamili usiku. Kama uko Dar es Salaam utatupata kwenye Star Times Antenna channel namba 451. Lakini kama uko nje ya Dar es Salaam utatupata kwenye Azam TV. Nenda kwenye other channels, scroll down channel namba 11 utaikuta pale Roc TV. Lakini baadhi ya clip na review utazipata pale YouTube account at Roc TV. Lakini unaweza ukanifuata mimi kwenye personal level, my Instagram account Dr_mechanics_. Kumbuka pesa yako ikupe furaha, nunua gari unaolipenda. Until next time, catch me on the next one.